Najua hakuna utakayeishi milele duniani, hata kama unajiona mwema kuliko waliokufa. Tuonane kwa hakimu wa mwisho, wote wote tuonane huko bandarini, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane, tuonane bandarini, hata musio na kasoro kama wale, tuonane, tuonane bandarini, hata mulio na hekima kuliko akina Mbarikiwa, tuonane, tuonane kwa hakimu wa mwisho.
Na kujia kwa title isemayo "Nyosheni maelezo". Najua lengo lenu, hatua zote mnazopendekeza zichukuliwe dhidi ya korona yenu ni kufunga shughuli za ibada ama kuzitatiza shughuli za ibada, kwa sababu moja kitu ambacho kimekwamisha huu mpango wa korona ni organization inayofanyika katika mazingira ya ibada. Lakini pia nikusii sambaza clip hii, bila shaka wanaona ni zero subscribers, channel ndo inaanza kwa sababu ile nyingine nayo imesitishwa. Ile nyingine nayo ukumbuke, channel ya kwanza ya Mbarikiwa Mwakipesile ilifutwa yote, ilifutwa yote ikiwa na video 700, zaidi ya video 700. Lakini channel nyingine pia ya Kikosi Kazi cha Injili iliwahi fungiwa mara ya kwanza, imefungiwa sasa mara ya pili, na sasa amesema kikirushwa kitu cha aina ile inafutwa nayo kabisa. Sasa awamu hii imeonywa kwa vitu tofauti na awamu iliyopita. Awamu iliyopita ilifungiwa, ilifutwa na onyo lake lilikuwa ni wimbo uliosema heri tufie mikononi mwa Mungu, na ule wimbo uliosema Magufuli umenikingia mauti, najua umehatarisha usalama wako. Lakini wengine kwa kitendo cha kuruhusu ibada zifanyike, umetuepushia mauti ya mapema na gereza na jela ambayo tungeingia mapema kwa kuteswa, kwa kupigwa na kufanyiwa dhihaka nyingi. Kwa hiyo nyimbo zile ndizo ambazo walituma onyo kwenye email, na baadaye baada ya kuendelea kuamini kwamba tunahitaji kufanya ibada, ibada ndiyo pumzi ya ulimwengu, ndio uhai wa ulimwengu. Kama sio ulimwengu wote, basi ni uhai wa sisi wengine. Lakini hata ulimwengu umeachwa kwa kuwa pana watu tunafanya ibada, na kwa kuwa tunafanya kwa lengo la kwamba tunaweza tukaubadili ulimwengu, tukaepusha ghadhabu ya Mungu, kwa sababu Mungu yuko. Mungu, wazungu sio Mungu. Wazungu sio Mungu. Wazungu sio Mungu.
Wazungu sio Mungu. Wazungu sio Mungu. Mungu yuko. Mungu yuko. Ni yeye aliyetoa akili wanadamu wafanye vingi wanayofanya. Lakini katika hali zote aliwahi kusema akili hizo akizidisha sana, hawa wanadamu ni vyepesi kumwacha ama kumsahau ama kumkataa ama kumpuuza. Anasema nakupa nguvu za kupata utajiri, lakini kwa vyote vile utakaopata utajiri, kumbuka sana, usiniache, usije ukanidharau. Alijua wanadamu akiwasaidia kupata vitu kadha wa kadha wanavyohitaji ni wepesi kugeuka na kusema Mungu si chochote. Mzungu mmoja anaimba anasema, hakuna mzungu kama wewe ewe mzungu wangu. Eti ule wimbo tunaoimba hakuna Mungu kama wewe ewe Mungu wangu, tunaimba hakuna mzungu kama wewe ewe mzungu wangu. Utaiangalia kwenye channel kwa sababu wamezuia kupost. Wamezuia kupost lakini hawajaifuta. Ila sababu za kuifuta ile, kama ni maneno yanayohusiana na hila iliyomo ndani ya chanjo na barakoa, basi hata hizi zingine zitakuwa zikionekana mara moja zinafutwa tena mara moja, kwa sababu hatutaacha kuongea hila tunayoiona. Sitaacha mimi. Kwa nini tunatumia mitandao? Na kwa nini watumie mitandao kuua? Tusitumie mitandao kuokoa. Wao tumesema mara ngapi juu ya kuiba madini, kutuharibu kwa demokrasia, kutuharibu kwa siasa, kutuharibu kwa elimu zao. Wameviondoa? Hawajaondoa. Kwa hiyo na sisi hatutaacha kutumia mitandao. Sasa share hii clip, share hii clip, share kwa sababu ndio hivi 0 subscribers ndio inaanza, lakini tujaribu kuongea hapa leo. Naongea kuhusiana na mnaopigia kampeni corona na hatua za corona. Nyosheni tu maelezo, kwa sababu mnacholenga ni kusimamisha shughuli za kuabudu. Ndio mnacholenga. Ndio mnacholenga, kwa sababu barakoa hata zilikotokea wameanza kusema ni hiari. Nyie ndo mnataka mwanze vifo, mnatafutiza. Yaani kila kifo nyie kwenu ni mtaji. Kila kifo kwenu ni mtaji. Mpaka naamini hata ndugu zenu akifariki, yani nyie kwenu ni mtaji. Ni mtaji. Mnafurahia kweli yani kufa. Mnaona hapa hapa kisha kufa huyu corona hii hapa. Fungeni, fungeni, fungeni. Lengo lenu ni kufunga mahali pa ibada. Na mmeshajua kwa sasa pengine kufunga moja kwa moja sio rahisi, lakini tukisema barakoa zivaliwe, lazima zivaliwe maeneo yote yenye mkusanyiko wa watu. Mnapopalenga ni kanisani. Kanisani penyewe hata kama watu wanakusanyika 10, hapo hampataki. Wanakusanyika 100, 20, 80, 200, hapo hamtaki. Hapo hamtaki. Nina uhakika kabisa, na uhakika kabisa, na uhakika kabisa. Masokoni hamtaweza watu wote wavae. Lakini hata kama mtaweza masokoni, najua mtazusha fujo, na kwa kuwa kazi ya elimu na siasa ni mpango wa wazungu kuwakabidhi Waafrika kutesa na kuua Waafrika wenzao. Elimu ni upandikizi, ni upandikizi. Elimu, siasa ni upandikizi wa wazungu ili Waafrika wawatese Waafrika wenzao na kuwaua. Ndio maana sheria nyingi ukisikia tunaiga na mataifa mengine na watu wengine wanafanya hivi, lakini sheria magereza na wafungwa wameleta huku kwamba wafungwa gerezani mahali pa kurekebisha tabia za watu, lakini ninyi Ili automatically gerezani na polisi loka pawe mahali pa kutesa watu. Kwanza wanaoshughulika na wahalifu mmewekea mazingira magumu, vijumba vichafu vya hovyo, mishahara ya chini, wabunge milioni 12 kwa kazi ya kupiga makofi, kazi ya siku chache, na bado hiyo siku wanayofanya wana miposho posho posho mpaka wakati mwingine kwa mwezi milioni 22 hizo za uhalali. Huyo askari anayelala macho, anayecheza na wahalifu 700,000, 800,000, na hana likizo, mbunge muda wote akaweka mikono mfukoni. Kwa hiyo mlichotengeneza ili automatically magereza pawe ni mahali pa kutesa watu. Maaskari mmewatengenezea mazingira magumu ya mishahara na mahali pa kuishi. Hamwapi gari, hamwapi gari kwamba sasa ndo wanafanya kazi ngumu kuliko ya wabunge. Wapewe gari kila mmoja walau shangingi ya milioni hata 80. Tuache wabunge milioni 120 na kwenda juu. Wangepewa kila askari, wajengewe nyumba nzuri ama wapewe mkopo hata milioni 300, 500, sababu wanastahili mshahara mkubwa. Na ili sasa maaskari hawa waangalie kipato chao kitakuwa ni kidogo, basi inabidi wao wanaona hao watakao kuja humu ndo halali yetu. Kwa automatically badala ya mfungwa kukaa ili arekebishwe kama kweli alikosea, basi anakaa kuteswa ili alazimike kutoa chochote kitu apunguze mateso ama atafute njia asiingie huko ndani. Sasa nasema nini hapa? Nasema nyosheni maelezo. Naopigia debe hatua dhidi ya corona. Corona yenyewe kwa yenyewe haipo. Haipo, itafutizeni. Mlisema Magufuli anatishia madaktari wasiseme wagonjwa. Sasa nadhani Magufuli hayupo, nadhani hakuna anayetishia madaktari, wako huru kusema. Mutakusanya mkusanyavyo hizo takwimu, bado hazifiki kwenye shauku yenu, hazitafika kwenye shauku yenu. Sasa najua mnachokilenga ni ibada, nazo chache, nazo chache, nazo chache, kwa sababu nyingi kwa masharti yenu. Nikianzia tu imani, imani, imani yenyewe inakinzana na siasa muda mrefu, inakinzana na sayansi kwa wakati wote, kwa wakati wote. Na mnachokiogopa kwenye imani ni organization. Watu wakikusanyika kwa ajili ya kuabudu Mungu aina yoyote, kwanza wanahamasishana wema na kutokuwa na hila. Wanahamasishana wema na kutokuwa na hila. Kwa hiyo ule wema wanaohamasishana automatically unakuwa kinyume na hila na makusudi mabaya ya wazungu kuwatumia Waafrika na viongozi wa Kiafrika na wasomi wa Kiafrika kuangamiza na kutesa Waafrika wenzao. Sasa nikija kwenye namna tu ya Waislamu, Waislamu muambie vaeni barakoa. Mwambie vaeni barakoa. Muislamu lazima apige magoti, asujudie, ainuke. Pale mali anaposhika pale. Si sasa inabidi hao anavaa gloves, kwa sababu jasho hata mkisema nawe kama na corona hilo ndani mnayosema ni corona linaambukia kwa njia ya matemate na maji maji. Akiingia humo ndani kuna mazingira mengi ya Dar es Salaam, ya Zanzibar na mahali pengi ni joto. Ndani ya muda mchache ameshatoa maji maji. Waislamu wanavua viatu, wanavua viatu. Imani kiujumla, kuvua viatu kisayansi kwa vyovyote vile kuna madhara. Kisayansi kuvua viatu, kutembea chini kuna madhara, kuna magonjwa yanaingia. Lakini Waislamu wanavua viatu na sayansi vilikuwa vinaangaliana tu na imani. Waislamu wanashika mikono hivi, atalazimika iname. Atalazimika iname. Hata kama mtamwambia iname na barakoa. Kwa vyovyote vile mnajaribu kusema sayansi hii iliyopo sasa ni kuu, yenyewe ndo Mungu, hakuna Mungu mwingine, na ishaandikwa kwenye Biblia. Hii chanjo mnayopigia Mnajua kabisa ni kwa makusudi kabisa. Kwa mfano akina Mbatia, akina Mbowe, mnasomaga Biblia hata kwa bahati mbaya. Mnasoma Biblia hata kwa bahati mbaya. Mnajua mna shaka hata kidogo, hata kidogo. Hata kidogo. Tuachane na Lissu, yeye yuko ulimwengu mwingine, yani ni watu ambao yuko ulimwengu mwingine. Lakini Mbowe, Mbatia na wengine akina Mnyika na wengine wachache, na ambao sasa hata ndani ya CCM sasa na nyie najua sasa hivi kuna kaumoja fulani kataa kuundwa, kuna kaumoja kataa kuundwa ambako swala la corona, swala la hii corona fake hii na chanjo fake hivi vya kishetani hivi, tunaona mnataka muunganishe nguvu, na mnachokilenga ni kimoja tu, ni kimoja tu, ni mahali pa ibada, kwa sababu ile social distance imeshashindikana. Imeshashindikana. Kwa hiyo mnachotaka, kuna kaadhabu mnataka mkalete kaadhabu, mkalete ambako mnajua tu kabisa mtu anayeabudu kabisa hawezi kutii. Mmeona kwenye mpaka kufika kwenye chanjo ni mbali, kwa mnataka mpitishe haka na hamtaki kwa sababu kitu barakoa mnaita ni kinga. Manake kama wewe umejikinga, hata huyo apumue, wewe uko salama. Mnaita ni kinga, hamuiti ni tiba, kwamba ni tiba baada ya kuugua, mnaita ni kinga. Manake mungekuwa najua mnatumia hilo neno kinga, mungesema kila anayeogopa hii corona feki ajikinge na asiyetaka awe huru. Lakini panaonekana pana vishinikizo shinikizo vya chini kwa chini, usipotii hiki kuna hasara hii, utapata hasara. Kuna vishinikizo kwa sababu vimeanza, utakuta kwenye eneo fulani wote mmevaa, mkitoka huyu kila mtu kivyake. Kwenye eneo fulani wote mmevaa, mkitoka kila mtu kivyake. Tunaona hiyo inakuwa sasa kuna vimatamko tamko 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 tamko. Kwa hiyo Mbowe, Mbatia, najua mnasoma Biblia. Mnasoma Biblia. Mnajua kabisa kabisa hii corona kusudi lake ni imelenga kanisa, imelenga ibada. Imelenga ibada, mahali panapofanyika ibada kabisa, kwa sababu zile masharti yake hata Waislamu hawatakiwi kuabudu hata wangevaa barakoa. Hawatakiwi kuabudu. Sasa kwa sisi wengine kanisani ni mahali ambako ni sawa na kwenda hospitali. Unajua hospitalini hata uwe shororo vipi, daktari akitaka kuchoma sindano, akitaka kupima, akitaka kushika, lazima uvue suruali. Sisi kanisani, ili umuite Mungu vizuri, kwa sababu kuna kamasi huwa zinatoka, kuna mate huwa yanatoka. Sisi tuambie tu mate yanatutoka, lakini ni mate ambayo yako salama sana, yako salama sana. Na mungeruhusu tu kila anayetaka kufa afe kwa riski yake basi. Kweli nyinyi mnatupenda, wazungu wameanza leo wanatupenda sisi. Kwa hiyo nikusomea andiko moja hapa katika Wathesalonike. Nikusomea andiko moja hapa. Ufahamu mnacholenga ni kanisa. Akina Mbowe, Mbatia na wacha sasa nimeona hata CCM sasa wimbo ni mmoja sasa, wimbo ni mmoja. Na hapa inaonekana kuna ka organization fulani mtakuwa nako, mtaungana ili hata katiba mpya mtasahau. Ili hata kwamba uchaguzi mliibiana kwenye corona, ili mtasahau, kwa sababu kwani uchaguzi wenyewe nini? Si ni ulaji tu. Si ni ulaji tu. Mtatukomboa nyie, ushinde kukomboa maisha yako wewe. Kuna watu mmeoa hapo, lakini mnatembea na wanawake wengine, wake zenu wanaumia, waume zenu wanaumia, mmeolewa, mna maawara lakini bado mna awara wengine mnawaumiza, mnakunywa pombe, mnanuka, mnakojoa mikojo inanuka. Mmeshindwa kuokoa familia zenu. Kuna vitu mkikojoa vinanuka. Kuna vitu, kuna wanawake mnatembea nao na wanajua, wakifuatia simu zenu wanajua wanawake mnaotembea nao wanaumia mioyo. Umeshindwa kuokoa familia yako, uje utuokoe sisi? Nasema siasa, wanasiasa wanatupigania kutuokoa. Mwanasiasa uje uokoe? Si ni hela tu, mna shida na hela tu. Si mna shida na hela tu, mna shida na hela tu. Sasa hela zikija kwa sababu kwenye hii corona hii kuna kamchango kazuri huku. Kuna kamchango kazuri tu, kuna kamchango kazuri tu. Mbona tumesikia, wewe hujasikia Kenya hapo zilipigwa zile gombana.
Hata hapa mzee, wakati upo mzee, kuna hela itumwa, kuna hela itumwa baadaye irudi hiyo, irudi. Kuna kamzigo ka corona. Kuna kamzigo. Kwa hiyo mkipewa pewa pewa tu, mkapewa pewa vizuri, mkapewa. Otherwise msingetumia nguvu mnayotumia hii. Msingetumia nguvu mnayotumia hii. Mimi nawaambia tu ukweli, nawaambia tu ukweli, nawaambia tu ukweli. Nawaambia tu ukweli, hata kama ametusema sasa tuchukua tu, mnatutafuta sio siku, sio mara chache, mnatafuta tu pa kuja mshike wapi? Mnatutafuta sio mara chache. Tumekufa wapi? Tumekufa wapi? Tumekufa wapi? Tumekufa wapi? Tunaumwa wapi? Tunaumwa wapi? Hiki kifo kimoja kishatokea kimoja ndio mnaona, yani ndio mpigie debe. Tumekufa wapi? Tumekusanyika miaka mingapi? Korona imekuja mwaka gani? Njoo jirani hapa, njoo jirani hapa tulipo na kanisa hapa. Imekuja mwaka gani korona? Nani amekufa sisi? Nani amekufa? Tuna matawi kote nchini. Hajakufa hata mmoja. Hiyo korona inaua nani? Inaua nani? Inaua wapi? Wapi huko? Nendeni mkakusanye vifo. Fukueni na makaburi. Zikeni na makaburi na majeneza tupu. Semeni korona inaua. Lakini mnachowinda ni kanisa. Mnachowinda ni ibada. Kwa sababu mnachojua tu, kwa sisi tunaomba kwa nguvu, jasho, makamasi, nini. Hatuwezi kuomba na barakoa. Na hii nataka tu niwaambie tu ukweli kwamba kwa kweli kanisani barakoa hatuvai. Hatufiki kwenye chanjo. Hatufiki kwenye chanjo. Hatufiki kwenye chanjo. Hatufiki kule kwenye chanjo hatufiki. Tutaishiana hapa hapa tu. Kanisani barakoa hatuvai. Najua mitaani hamvai. Kwenye mipira ikinoga mnatoa hamvai. Kwenye masoko, kwenye misherehe yenu mkifika hamvai. Vikinoga vyovyote hamvai. Mnapoenda kuzini hamvai. Ila kanisani, kwa sababu tu Thesalonike, nimeshasoma sana andiko hili na nasoma tena. Naisoma tena. Thesalonike wa kwanza ngapi hapa? Wa pili ndio. Wa pili sura wa pili sura pili mstari wa 4. Nisome tu kwa ufupi, utaanza mstari wa kwanza. Sema, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Yule asi atakapofunuliwa. Nikusomee yote. Basi ndugu, tunakusiini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kusanyiko na kukusanyika kwetu mbele zake, kwa msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka udhaniao kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Mwenye chanjo hii ni mtu, ni mtu. Mwenye chanjo hii ni mtu, na nyie mnamjua. Mnaopigia debe chanjo mnamjua. Mwenye chanjo hii ni mtu anayetaka kuitawala hii dunia kwa njia microchip, kwa njia ya chanjo. Mmeshaona nyewe wenyewe, chanjo anachanjwa, balbu inawaka, mara sumaku vitu vinashika, manake ni chuma kinaingizwa. Kuna mtu anataka kuwafanya watu kompyuta na kuwafanya waelekea anakotaka saa anayotaka. Kwa ni mtu. Hii chanjo ni ya mtu. Kama muamini hiyo, basi inatengenezwa na watu na inaunganishwa na mifumo mingi ambayo na nyie mmeshajua. Sababu wengine mmeshajiunga kitambo, na ndio hiyo mifumo. Viera vyenyewe, era nini? Era si ni propaganda tu hii. Si ni makaratasi tu. Wenyewe wana uwezo wa kufotokopi kiwango chochote wanachokitaka walipo na lengo lolote. Era, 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 era. Utajiri ni afya, utajiri ni uhai. Batia nasema G7 wanajadili kuhusiana na utu. Mzungu amfuatilii. Ndio maana wanasemaga elimu, kazi ya elimu ni kutoa akili za kuzaliwa, kuingiza makusudi ya muovu ya Mwafrika, kuangamiza Mwafrika mwenzie.
Hatujasikia, hamjamsikia Trump, hamjasikia mzungu aliyekuwa anauza kule, anaua watu kule New Zealand, anaua, anasema kwamba nawaua nyani, sisi wazungu ndo, anahukumiwa kwenda jela, anasema nimetimiza wajibu wangu, sisi ndo tunaopaswa kuishi. Hamsikie, sisi tuko dunia ya tatu, sisi ni nyani, sisi sio watu. G7 wakijadili watu, na we Mwafrika humo na akina Mbatia nao wamo, nyie watu, hata kama watawapa mamlaka baadhi yenu kututesa gerezani, kutushtaki, Watatuweka gerezani, kutushtaki, kututesa, ni inategemea muda tu. Mbele mzungu aamini Mwafrika ni mtu moja, kitu ambacho anajua tu kabisa ni mtu, ni kiumbe gani anayeitikia kila kitu. Ameshaona kabisa, ameshaona uhai una thamani kuliko mali, lakini haumwi, hafi. Tunamwambia unaumwa, anasema hey, vaa hiki, anavaa. Wao wenyewe wakikutana Putin yule, hivyo weka pembeni. Papa wao alienda Iraki na kwingine kwingine nako kwenda, pala kwa weka huko nini, Ila pale wanapokuwa wanajisikia vizuri wanapiga propaganda, wanapiga piga, wakichoka wanavua. Sasa hivi Marekani akina Biden wanavua, weka kule. Sisi huku ndo tunaanza, tunataka tushikane, tupigane, tuane, tuwekane magerezani, seme tunatimiza masharti ya afya. G7 wanajadili utu, na Mwafrika naye yumo kwenye utu. Mwafrika naye wanamuhesabu kwamba naye ni mtu. Mwafrika wahesabu kama ni mtu. Mtanikumbuka, mtatukumbuka, mtanikumbuka. Mi ni kweli, ni kweli. Klipu zangu zinafuta futa, lakini bado ziko huko kwa watu, ziko. Mtatukumbuka. Mtakumbuka tu, mbona mapema? Mtakumbuka. Sema Magufuli, sema tamkumbuka, tumkumbuke kwa lipi? Kuua watu. Mtakumbuka, mtakumbuka. Safari ndefu hii. Hii ni marathoni. Mtakumbuka. Kuna tutakaowahi kwenda gerezani, kuuawa, kuna tutakaowahi. Lakini heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Mtakuja nyuma. Mtakuja, mtakuja. Kwani kuna watoto wamechanjwa wamekufa sana, wamekufa kifo cha mende. Wale watoto wamekufa kifo cha mende. Unaenda Korea Kusini kuna mpigo marufuku kabisa, hawataki kitu kinachoitwa chanjo. Nini? Kila ilipoingia kwa wazee washusha. Wewe tu kuna taarifa hata zingine hatusikii waliokuwa wanapigia debe sasa hawaonekani mtaani, huwezi kujua. Hatufurahii kufa kwa watu, lakini nachojua tu kwamba kote ni kufa. Fadhali hii njia ambayo tumetumia hatujafa. Hatujafa. Hiyo misiba mlijaribu muipromote, mlijaribu muitafutize. Bado haikufika ile idadi na ile picha na namna mliokuwa mnataka. Mkasema wanazika usiku. Anko Magu akasema sasa msiba wowote hakuna wa kuzika tofauti na utaratibu ulivyokuwepo. Zikeni tu kwa utaratibu. Mkaenda kwenye makaburi hamkuona ile idadi kubwa mliokuwa mnataka muione. Nilichosema kwamba mnaopigia debe mnafahamu kabisa corona, chanjo, masharti ya corona yanachokiatake ni ibada. Na ibada zingine hazina, hamtakuwa na ugomvi nazo. Niwaambie kwamba kama mnataka kweli social distance, kweli mnataka masharti ya watu wavae barakoa na wasigusane. Hivi kila Muislamu atakapoenda kwenye msikiti, mahali pake patajulikana pa kutembea, kwa sababu anakuwa peku, pa kutembea patakuwa panajulikana. Kila mtu atatembea mahali pake, atakanyaga pa kwake, kwa sababu anavua viatu wale. Pa kushika mikono atakuwa anashika pa kwake kila Muislamu. Na hiyo kitu imeshageuka kote, tutaanza Tanzania. Kote wanaenda isipokuwa wanavaa hayo mabarakoa. Baadaye wanasema mwe, sasa mbona mikono wanashika pale pale aliposhika mwingine na jasho inamtoka.
Mbona miguu anatembea pale pale na Najua hayo yote mtafumba macho. Nasema hayo yako sawa tu. Ila ibada wanaoomba, sababu kwa kweli mniwie radhi, sisi na sisi kanisani tunadili na mambo ambayo sayansi imeshindwa. Kwa hiyo tunapotaka sasa mtu Mungu ashughulike naye, ni vema tu anavyoingia kwenye geti la mlango wa kanisa asivae barakoa, kwa sababu Mungu anaingilia popote wakati wowote, na huyu mtu anatakiwa atamke kwa kinywa chake na kukiri kwa sauti ya juu. Na si kwetu mate yanaponya, hewa inaponya, sababu neno la Mungu ni pumzi. Yesu alitema mate akapaka tope. Tunatumia Biblia na tunaiga yale ambayo yalifanywa. Kwa hiyo hicho mnachokitafuta, Yesu anasema timizeni tu. Sipite hizo njia ndefu sana. Anapita njia ndefu sana. Hizo njia ndefu sana. Si mnataka wafurahi waseme, kwa sababu wao furaha yao ni kuona Waafrika kwa Afrika tunatesana na kuuana. Hapo nasema hivi, hapo ndo mna misaada mingi mtapata sana sana. Mna akili sana, mna akili sana. Sasa sawa, mungepiga lockdown kule nyuma, hali ingekuwa hivi. Sio ilikuwa wimbi la 9, sio la 17. Leteni hata mawimbi 400 mliosema mawimbi 400, hata 700. Leteni. Ya kipumbavu tu hivi. Corona ya kipumbavu tu, ya kipumbavu tu. Sijui itakayotukuta ndio hilo hilo bwana. Kwani hamsemi vitu vyetu ni upumbavu? Kwani hamsemi? Hamsemi ibada ni upumbavu? Hamsemi kuomba ni upumbavu? Wote tunaonana wapumbavu. Wewe corona, mimi ni corona, wewe ni kipumbavu, na wewe naona nitukana kuabudu, kuomba, kuimba ni upumbavu. Kwa hiyo tunaonana tu wote, wote ni hivyo hivyo. Wewe mwenye haki, mwenye unajiita mwenye mamlaka, una uwezo, chukua tu unazoona sawa, si wewe ndio una haki ya kuishi na una haki wa kuamua. Lakini wote ni upumbavu. Wewe vya kwetu ni upumbavu na wewe vya kwako ni upumbavu. Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Ndio tu watu wa Magufuli alisema titi tunavaa shindilia mdomoni, basi kila mtu anajua corona ndo anayeabudiwa hapa, ndo anayeogopwa. Sisi hatukupewa roho ya woga kuogopa corona. Hatukupewa roho ya woga, na Biblia imesema katika Kumbuko, katika Ufunuo 21:8 pale sema, na waoga watatupwa katika ziwa la moto, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Waoga, tuogope kuogopa corona, gereza, kufungwa. Kuogopa kufungwa. Hatuogopi bwana, hatuogopi. Mimi nasema kama mnachovaa ni kinga, basi mpeni uhuru anayejikinga. Ila kama ni tiba, ndo shida kwamba sasa huyu ambaye hajavaa anamwambukiza mwingine, alafu huyu anaenda kujitibu. Kama ni kinga, manake jikingeni, sawa, jikingeni, lakini toeni hizi lazima za chini kwa chini, au zile mtakazo announce, mtakazotangaza kila mahali hapa lazima barakoa, toeni hizo kinga. Sasa manake nini? Mbona nyie Kiswahili, mbona Kiswahili mnatumia Kiswahili chenu afu mnachanganya nacho? Kinga manake nini? Chanjo ni kinga, barakoa ni kinga. Manake kwa mtu ndo kile condom mlisema ni kinga. Manake mtu anaweza kazini na mtu ambaye ana ukimwi lakini akavaa kinga. Kwa hiyo alikadhalika hivi, kwa kuwa mnaviita kinga, si mnaviita kinga, manake sisi tutakutana mliojikinga na ambao hatujajikinga, tutakutana, tutaendelea na maisha.
Changanya sana nyie watu nyie. Chukueni hizo hatua mnazotaka, kwa sababu kuna watu najua mnatutafu kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria nyie ruksa kutaja, kina Mbatia anataja ndugu Samia, kina Mbowe anataja, kina Mnyika wanataja. Nyie kutaja majina kuweka sawa jambo ni haki yenu, si wengine tukitaja ni makosa. Nyie tunachojua tu mmetuchoka kuwemo duniani kwenu, mmetuchoka na mnaona tumekwamisha kweli madili yenu. Fanyeni mnayotaka, fanyeni. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana yuaja, Maranatha.